Ukiangalia katika zile 4 R's, kwa upande wa migodi ya Barrick wote tunakumbuka historia ilivyokuwepo. Kwa hiyo Barrick walivyochukua migodi mwaka 2019, tuliwekeza zaidi katika healing, kuponya yale majeraha na kujenga uaminifu, the building of the trust. Na hapa tulisuluhisha matatizo mbalimbali ya jamii inayozunguka migodi yetu ili katika kuileta ile jamii iwe sehemu ya ukuaji wa uchumi. Tuliboresha utawala, tukaweka uwazi. Kwa hiyo kwenye board kuna representative wa serikali, lakini kila kota tunakuwa nafanya na media brief ambapo tunajulisha jamii ya Tanzania namna ambavyo migodi inaendeshwa na jinsi ambavyo tunarudisha kwenye jamii. Kwa migodi yetu ambayo ukiangalia wakati Barrick inaichukua mwaka 2019 ilikuwa inategemewa kuisha mwaka 2026 27. Tumeongeza uhai wa hii migodi mpaka mwaka 2050 na bado tunaendelea na tafiti na kuona kwamba hii migodi itaendelea kuleta manufaa kwa nchi yetu. Vile vile katika kujenga upya migodi ya Barrick ilitoa dola 6 kwa kila wakia inayouzwa kwa ajili ya kwenda kwenye jamii. Na hiyo dola 6 inawekezwa katika kuisupport serikali kwenye miradi mbalimbali ya elimu, afya kwa kupitia CSR. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kuziheshimu hizo 4 R's, matokeo chanya ambayo tumeshayaona ndani ya miaka 4. Mojawapo ilikuwepo ni uwekezaji wa ndani, in country investment, katika migodi ambayo inasimamiwa na Barrick pamoja na serikali. Katika miaka 4 iliyopita tumewekeza ndani ya nchi zaidi ya trilioni 14. Hizi ni hela ambazo zinaingia nchini na zinatumika nchini katika kuendesha migodi. Tumeajiri zaidi ya asilimia 96 ya wafanyakazi ambao ni Watanzania. Asilimia 47 kati ya hao wanatoka kwenye migodi ambayo inazunguka. Vile vile tumelipa kodi na hela mbalimbali kwenda serikalini ambayo inazidi trilioni 4. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba tukiweza kuzifuata hizo 4 R's vizuri, tunaweza kuleta matokeo chanya na tutaisupport ile dira ya nchi. Hayo yakopo ni machache ambayo tuliona tuyaseme hapa kama wadhamini, na ilikuwa sababu kubwa ya sisi kuvutiwa kuja kusupport ofisi ya msajili wa hazina, kwa sababu tumeona tukifocus kwenye 4 R's tutaleta mabadiliko.